Pastor Paulo Shondela Shigea atasimama katika hotuba. Basi kama jina lake nimekosea kidogo, atakuja sahihishe. Watakaosimama kwenye uimbaji kabla ya mhudumu hajasimama, ni waimbaji wetu kutoka pale Kahama Central watatuletea wimbo, lakini mara tu ibada itakapokwisha, wakati wa kutawanyika, tutapata wimbo kutoka pale Isanjandugu. Kwaya Isanjandugu wajiandae. Muda huu sasa nimkaribishe aliyejiandaa na fungu kuu. Mara tu baada ya fungu kuu tutasimama na wimbo wetu wa mkutano namba 69. Karibu.
Umeme upo.
Umeme upo.
Hebu tikisa hiyo waya inayotoka huko.
Umeme hapo upo kanisani
Kote huko umeme.
Unaweza kukuta hiyo nyumba haina umeme. Kama wameishiwa ruku.
Kuna shida.
Hamna umeme. Sasa hauleti umeme.
Njoo tuwashe.
Cha kutumaini sina.
Basi tupige magoti.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, Mungu unayeketi mahali pa juu mbinguni, wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni rafiki yetu. Asante kwa kambi hili tangu lilivyoanza, maana unatulinda, unatutunza, unatupatia uwezo wako. Jina lako litukuzwe. Baba, tumepiga magoti mahali hapa tukiwa katikati ya makambi. Mungu wa mbinguni, tumekuja sisi na watoto wetu, tumekuja sisi na mifugo yetu, tumekuja sisi na sadaka zetu, tumekuja sisi na wake zetu, tumekuja sisi na waume zetu. Baba, tumekuja kukuabudu katika kambi hili. Mungu wa mbinguni, jambo la kwanza, tusamehe dhambi na makosa ambayo tumekutenda. Samehe watoto wetu, samehe waume zetu, samehe wake zetu. Mungu wa mbinguni, tupatie kibali cha kukaa na wewe. Mungu wetu, tuhurumie, pokea ibada yetu, pokea maungamo yetu, pokea sadaka zetu katika siku hii ya leo. Tazama Mungu wetu, hata mchungaji wa somo la uwakili hayupo, amekwenda kufuatilia sadaka. Baba, kule aliko mtangulie. Watu wote wanaotoa sadaka na zaka, Mungu wa mbinguni, Baba, wapatie moyo wa kukutolea wewe, wanyenyekeze kule alikoenda mchungaji. Ibada yetu hii tunaiweka mkononi mwako. Mchungaji atakayesimama, Mchungaji Shigela, Baba, huyu ni mchungaji, mtumie vile unavyopenda wewe peke yako. Roho wako Mtakatifu akatawale kipindi hiki. Neno lako litakalozungumzwa hapa likatoke kwako, na sisi tunaosikiliza na kupokea tukapokee sawa sawa na mapenzi yako. Tuna uhitaji mkubwa wa Roho Mtakatifu. Baba, huyo Roho Mtakatifu akakae katikati yetu akatufasirie. Tunaomba kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.
Waimbaji, karibuni kwa wimbo.
Wowote majumba magari ya watu yatakuwa kuni. Tangazo linanisikitisha, tangazo linanihuzunisha, tangazo linanisikitisha, tangazo linanihuzunisha. Tangazo, tangazo la kilio linakujia mwanadamu kwa huzuni kubwa, kwa muda mfupi uliobakia, kiburi cha mwanadamu kitakuwa makapi. O Yesu, andika jina langu. O Yesu, ita jamaa zangu. O Yesu, andika jina langu. O Yesu, ita jamaa zangu. Twendeni, twendeni kwa Yesu, wakubwa kwa wadogo, mwaliko wa Yesu, tuepuke moto ule wa hukumu uliotayarishwa kwake Shetani. O Yesu, tupokee Mwokozi, tufike makao ya amani. O Yesu, tupokee Mwokozi, tufike makao ya amani.
Bwana hizo. Hello, hello. Ongeza amina kama haitoshi. Halo, tuwape tena amina waimbaji. Basi mara baada ya waimbaji, nichukue fursa hii nimkaribishe Pastor Gideon. Kuna neno anataka kusema nasi. Mara baada ya hapo basi Pastor atasimama. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanabadilisha kidogo wataalamu wetu moto ili waweze kuunga moto ule unaoweza ukaendesha hii mitambo. Moto wa mitambo nao sio wa kawaida. Hizo anza nazo ndizo hotuba zinazokutayarisha kukifunga. Ukitaka kuelewa kitabu cha Kutoka lazima uwe umesoma vizuri kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Kutoka unaweza ukakielewa ikiwa umeweka msingi kwenye kitabu cha Mwanzo, na kitabu cha Mambo ya Walawi hueleweka vizuri ikiwa kitabu cha Kutoka umeelewa waliotoka ni kina nani na walitoka wapi na walikuwa naenda wapi. Kitabu cha Hesabu utakielewa vizuri ikiwa umewaelewa waliotoka, umewaelewa Walawi waliosimamia hiyo safari, halafu unaenda kwenye kitabu cha Hesabu, kina nani waliokuwa wanahesabiwa na kwa nini walihesabiwa na kwa nini kikaitwa kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ukiyapata masimulizi yake vizuri, ndipo unaenda kwenye hitimisho ambalo litakuonyesha kiongozi mkuu wa msafara Musa alipokuwa akitoa Torati ile aliyopewa na Mungu, akiisimulia na kuirudia tena na kuirudia tena mwisho wa maisha yake, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo kitabu cha Danieli kina injili ya kutosha ndani yake. Yamo mambo ambayo ni injili. Yaani injili maana yake ni habari njema, na Nashughulika tu na habari njema ndani ya kitabu cha Danieli, kitabu ambacho kinawatisha watu wengi, kitabu ambacho kimeogopesha watu, wasomi wengi wanakiacha. Niwahi kukutana na mtu akaniambia Biblia yangu ni mpya, kwenye kitabu cha Danieli ni mpya na kwenye kitabu cha Ufunuo ni mpya, ila kwenye Mathayo na mahali pengine imechafuka, kwa sababu huwa ninaifunua na kuisoma sana, lakini sisomi kitabu cha Danieli na Ufunuo kwa sababu vinanichanganya, vinazungumzia mambo ambayo nashindwa kuyaelewa. Lakini katika kambi hili tunatafuta Injili, matumaini katika kitabu cha Danieli pia. Jamani, haleluya! Tulikuwa na simulizi la Mambo ya Nyakati tukitembea na maisha ya Yosia. Baada ya Yosia alitawala mtu mwingine ambaye hakufanya vizuri mambo yake, akayavuruga vuruga, hakuifuata misingi ya Yosia. Na kwa sababu Yosia aliuawa na Farao Neko, kumbe Neko alikuja akalichukua hili eneo likawa koloni lake. Yaani unaweza ukachokoza mambo ukaingia kwenye matatizo. Yosia kwa sababu ya kumzuia Neko, Neko alipopiga akamshinda Yosia, Neko alichukua pia madaraka, utawala juu ya Yerusalemu. Na hivyo basi Wayahudi wakawa wanatoa kodi, wanapeleka tena kwa Farao Neko, maana sasa yeye ndiye msimamizi wao. Wao ni koloni, wao ni koloni, wako chini yake. Baada ya kuwa ametawala huyu mtawala aliyewekwa, aliposhindwa kufanya vizuri, Farao Neko alirudi tena, akaja akamkamata, akamwambia maelekezo niliyokupa, kazi niliyotaka uifanye umeshindwa. Akamchukua akaenda kumweka gerezani. Akamchukua ndugu yake aliyekuwa anaitwa Eliakimu, akamtawaza Eliakimu, akamwambia wewe Eliakimu, sasa utatawala. Badala ya kutawala huyu jamaa, wewe utatawala. Na Neko akambadilishia jina, akamwambia hautaitwa Eliakimu, utaitwa Yehoyakimu. Kwa hiyo Eliakimu akawa Eliakimu. Bahati mbaya zaidi, bahati mbaya, wakati Neko anarudi kwenda katika nchi yake ya Misri, alipoenda kukaa kule Misri, Neko akavamiwa na yeye, akavamiwa na majeshi ya Wakaldayo. Kumbe wakati huo ndio wakati Nebukadneza anayaongoza majeshi ya baba yake Nabopolasa. Alikuwa tayari ameshapiga Shamu, ameshaichukua Nebukadneza ile Shamu, imeshakuwa mali yake. Na sasa Nebukadneza anayaongoza majeshi yanaenda kupigana na Farao Neko kule Misri, akafaulu kumshinda. Nebukadneza akamshinda Neko, akamwoa, akaichukua Misri pia, Nebukadneza iwe chini yake. Lakini kumbuka, Neko naye ameichukua Yerusalemu, nayo imekuwa chini yake. Kwa hiyo lazima pia Nebukadneza ashughulike kuyateka ama kuyachukua makoloni yaliyokuwa ya Neko ambaye yeye amemshinda. Sasa ndipo naanza kupata picha ya sababu kwa nini Nebukadneza anakuja kuivamia Yerusalemu. Jambo ambalo labda ulikuwa hujawahi kufikiria ni kwamba Nebukadneza sasa anajitawanya, anajipanua, anahakikisha kila mahali, kila mahali atawale, asimamie yeye. Yale makoloni aliyokuwa anayasimamia huyu aliyemshinda lazima yawe chini yake pia. Nebukadneza aliporudi kwake, mwaka ambao anajiandaa ili aivamie Yerusalemu, baba yake akafa, anayeitwa Nabopolassar, mwaka wa 605 BC. Mwaka wa 605 BC Nabopolassar baba yake na Nebukadneza akafa. Hivyo Nebukadneza akawa mfalme kamili. Hapa hakuwa mfalme wakati anapigana na Misri. Nebukadneza hakuwa mfalme, alikuwa jemedari wa majeshi ya baba yake, yaani alikuwa mkuu wa majeshi ya baba yake. Baba yake ndiye alikuwa mtawala. Hivyo baba yake alipokufa, Nebukadneza akaanza kutawala yeye. Mwaka huo huo wa 605 BC ndipo Nebukadneza anaamua kwenda Yerusalemu, lakini anaenda Yerusalemu kwa msukumo na mchocheo wa Mungu. Mahali hapo huwa napenda kuweka msisitizo kidogo. Kuna wakati ama mara zote, sio wakati tu, mara zote wahubiri, wachungaji, wazee wa makanisa, tunapowatia moyo watu tunawaambia Mungu wetu ni muweza, Mungu wetu anatupigania, Mungu wetu ana nguvu. Hakuna anayeweza kupokonya chochote mikononi mwa Mungu wetu. Nikiwa na Mungu ninalindwa. Hakuna mchawi wala ushirikina wala jambo lolote linaloweza likaja juu yangu nikiwa na Mungu na nimesimama kwake. Ni kweli. Sasa sikiliza kitabu cha Danieli sura ya kwanza fungu la kwanza na la pili kinavyosema. Kinasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru, yani akauzingira. Fungu la pili, Bwana, na hiyo Bwana ina herufi kubwa, Yahwe, Yahwe. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumbani kwa Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Hiyo ndiyo injili ya ajabu kabisa. Niirahisishe iwe hivi ili uielewe hilo fungu. Ni sawa na kusema hivi: katika mwaka wa tano wa kumiliki kwake Shigela, wa ukurugenzi wake Shigela, Bwana akamtia Shigela mikononi mwa washirikina. Hujaelewa. Narudia tena hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Paulo, Mungu, yaani huyu mchungaji Paulo, mwaka wake wa tatu wa kuchunga, Mungu akamchukua Paulo akamweka mikononi mwa wachawi, na wachawi hao wakamchukua mchungaji, wakachukua na vyombo vya meza ya Bwana, vile vyombo vitakatifu mle hekaluni, wachawi wakavichukua wakavipeleka mpaka kule kwenye uchawi wao. Unajua hata wachawi nao wana makerezia yao, wana mahekalu yao, wana sehemu zao, wana vituo vyao maalum ambavyo huwa wanakutania. Wanavyo. Mimi niliwahi kukiona kimoja kule Sumbawanga. Sumbu Wanga, neno la Kifipa ukisikia Sumbu Wanga, ukusumbu Wanga, yani tupa uchawi, ndiyo tafsiri ya neno hilo. Kama kwa ujui, Sumbawanga maana yake Sumbu Wanga, tupa uchawi. Kule wapo na wale nao ni hadharani, wakati mwingine sio kujificha ficha sana, ni hadharani. Siku moja niliambiwa kwamba kuna mwembe, kulikuwa na mwembe mkubwa sana, mkubwa kabisa, zaidi ya huu, umeinama limwembe, yale mamiembe makubwa ya zamani kama hivi. Nilikuwa nasikia tu watu wanasema sema kwamba pale ndio huwa kikao chao, pale ndio huwa wanakutania wachawi. Mlisha waona? Na mimi wakati mwingine huwa ni mbishi kwa vitu tu kinisimulia ambavyo sivielewi, nawaambia mlisha waona? Ah, wapo pale ndio wanakutania. Ah, uje uroge upite usiku pale, utashangaa, utaona. Sema hamna, wanawapa wanawatishaga tu, hamna kitu. Mlisha waona? Hamna, lakini pale ndio penyewe, ndio kituo chao. Aisee, siku moja ndugu yangu, kumbe ukibishabisha siku moja usitukane mamba. Waswahili wanasema usitukane mamba, uzazi hujavuka nini? Hujavuka mto. Ah! Nimeenda na rafiki yangu kwenda kutembea mahali fulani ambapo barabara ndio hiyo inayopita, tena sio barabara kama ya gari, ni njia tu ya kawaida, ilikuwa njia tu ya kawaida inapita karibu na mwembe, unaenda vijiji kule mbali kabisa. Tukawa tumeenda kumtembelea rafiki yetu kule, tukaenda tukamtembelea rafiki yetu kule, tukakaa jioni jioni, ndugu yangu, kama saa moja hivi, tuko kwa rafiki yetu, ikakimbizwa kuku, Na unajua wakati ule kuja kumaliza kama saa 4:30, yule mwenyeji wetu akatuambia, sasa hivi Paulo, bado mna mpango wa kurudi? Hey, maana mimi kesho nina safari, nina shughuli zangu zingine. Na mwenzangu anasema yeye tena kama mimi sasa kesho ndio niko kwenye, yaani nikilala huku mambo yangu yameharibika. Sasa akatuuliza yule jamaa kwenye mwembe, hivi mnajua kutokea hapa sasa hivi hii saa 4 na kitu mkitembea? Naye akasema tutapita. Akasema ehe, huyu naye kumbe yuko sawa sawa. Tukatiana moyo. Hata yule mwenyeji wetu akasema, ah, jamani basi bwana pale karibuni tena, yani mje mwe mnatembelea mapema, mwe mnakuja Paulo mapema. Nikamwambia sawa bwana. Tukaanza safari. Tembea tembea, tuko kwa mguu, wala hatuna basikeli. Tembea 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 tembea. Sasa kulikuwa na kama kapolipoli hivi, kapolipoli hivi. Ukikamaliza kale kapolipoli ndio unatokeza kwenye yale mashamba ambako ndiko kuna ule mwembe sasa. Sasa tulipofika kwenye kale kapolipoli, yule mwenzangu akakumbuka, akamwambia, hey, unaona hivi vichaka tu tukishavimaliza, tukishamaliza kakagiza giza, tukishatokeza kule kwenye mashamba tayari mwembe. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unasema kwamba tutapita tutapita, una kitu cha kutupitisha. Ulikuwa unasema kwa nguvu hivyo, ulikuwa unategemea nini? Nikamwambia mimi ni macho. Akasema sawa, sasa tuanze kila mmoja chapati. Jamaa akatoa, kaona ameingiza mkono mfukoni, akatoa kafurushi furushi, kafurushi tu kadogo kadaso daso. Yaani kadaso daso kamefungwa kama kafurushi hivi. Akakafungua jamaa kale kafurushi. Kaona anaanza kuwa anapeleka tudogo tu, anapeleka tu vidole hivi, anafinya tu dawa hivi. Kifinya tu dawa mara ya kwanza akaweka hapo kichwani hapa, hapo katikati ya utosi hapa, kana cheke cheke cheke. Akasema sema tu maneno. Sasa sikuelewa alikuwa anasema tu maneno gani. Akachukua tena tu dawa twingine, kaingiza huko kwenye viatu huko chini ya viatu kwenye nyayo, akaingiza ingiza huko chini kwenye miguu, kaweka tu maneno. Kachukua tena twingine. Sasa huyu mwenzangu naona yeye anayo kali sasa hii. Kaona akachukua tena twingine, akaingiza hapa kwenye shati, nikaona anaweka kwenye kitovu hapa. Kaanza kuzungumza wale wale anazungumza kwa Kisukuma, bagwizira kutangire bakwamaga bima bapola hili naruka rubo gutongi narugala narugalaga. Sasa akarugala kwa huku mbele, nikaona tena anachukua kingine tena, nikaona anaingiza huku kwenye suruali tena, anaweka na huku nyuma kwenye indicator, na kwenyewe akaanza kuzungumza abagwizira narugalaga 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 abagonu narugala narugala. Basi akawa narugala narugala kila sehemu, anarugala anarugala. Alipomaliza akachukua twingine akaweka weka, yarugukaga yaruguka yaruguka yarugukaga. Sasa mimi naangalia iruguke, naona anapuliza, anasema yaruguka huku mbele, eti imeruguka, yani imefunguka. Alipomaliza jamaa akaniambia hii hapa na wewe. Nikamwambia wewe si umemaliza ya kwako na ya kwangu sasa nataka na mimi niiandae. Iandae sasa na ya kwako. Sasa itakuwa nzuri na wewe unipe na mimi ya kwako sasa kama na wewe unayo. Nikamwambia fumba macho tuombe. Kwenye kapori giza giza karibu na mwembe, alafu afumbe macho. Nani anafumba? Nikamwambia fumba macho tuombe na mimi nitengeneze ya kwangu.
Jamaa akasema, oho, kumbe kiburi chote hicho na maneno yote hayo ulikuwa unategemea ya dini. Yaani ulikuwa unategemea dini, yaani na maneno yako yote uliyarusha kule, kumbe ilikuwa ni dini. Huna dawa. Nikamwambia dawa ninayo ndio hii, fumba macho tuombe. Jamaa akasema wewe endelea tu sasa na mambo yako, mimi madam nimeshajitengeneza, shauri yako, na hii nimekupa umekataa. Na mimi nikaomba. Unaona sasa tunaanza kupunguziana imani, kila mmoja naamini cha kwake, na mimi naamini cha kwangu. Kaomba, Baba tuongoze, tusaidie. Yaani unaomba kweli kweli, Mungu njoo sasa. Yaani kule mbele tanguliza malaika, na huko nyuma tanguliza malaika, na hata kwa juu, maana nimeona mwenzangu alikuwa anapiga juu mbele na nyuma na chini. Malaika watuzingire kila sehemu. Baba okoa, saidia sasa. Nikaomba kwa jina la Yesu, amina. Imetosha kweli hiyo sana. Yaani unakuwa unaomba unaona kama kwamba haijatosha hiyo. Lakini basi tukaitika amina, tukaanza kutembea. Tukaanza kutembea, tukavimaliza vile vichaka. Tunapovimaliza vile vichaka tunatokeza sasa kwenye huo uwazi. Giza kubwa unaloliona ni la ule mwembe. Naise, usicheze na ushirikina. Ushirikina upo. Yaani tulipotokeza tu vile vichaka kuvimaliza hivi, tukapulizwa upepo. Halafu upepo wa moto. Kumbuka ni usiku saa 6. Sasa upepo wa moto unatoka wapi? Tukasikia kabisa kama kuna compressor vile tunapulizwa huku usoni. Lakini upepo ule ni wa moto. Sasa hakuna aliyemuuliza mwenzake kwamba, hakuna anayemuuliza mwenzake lakini ulele sikie joto hilo. Yaani kila mmoja alikuwa anasikiliza kivyake, hakuna kumuuliza mwenzako, maana kila mmoja sasa unasema hapa, kila mmoja kile ulichokitegemea sasa. Aise, kwa kweli nikasikia kumbe kina mama msio mnahangaika kwenda eti kukarikiti nywele. Yaani dawa ni kuogopa tu. Ukishaogopa nywele zote zinakuwa karikiti. Yaani nikawa naona nywele mara zinajizoa zinakuja mbele hivi, mara tena zinajirudisha upande mmoja. Sasa nimekuwa mwanamke, mara tena zinalalia huku nywele, mara nasikia kama zinarudi kwa nyuma nywele, nikasema oh. Yaani kumbe nywele zinajua mambo, zikishaona hali sio nzuri, hadi nywele nikawa nasikia kama zinalala hivi, nywele zinaenda hivi. Inawezekana au linanikuna. Yaani unaweza ukaona kama kuna mtu ananikuna kichwani, kumbe ni hofu tu. Nikaona sasa hapa nitavunja imani, ngoja nianze kuomba. Nikaanza tena kuomba, Baba, hali ndio hiyo sasa. Sasa hapa Mungu shikilia, saidia sasa Baba, tuliza hilo joto, nyamazisha, zuia kabisa, zuia moyoni, sijui nilikuwa natoa sauti hata sielewi. Mungu saidie, zuia kabisa, zuia. Huyu jamaa alikuwa mbele na alikuwa mrefu kuliko mimi, tolu kabisa. Jamaa amepanda hewani, alikuwa mbele. Alipoona mwembe tunaendelea kuukaribia, nikaona amerudi nyuma kama anataka kujisaidia, lakini lengo lake niwe mbele. Sasa nikajiuliza kwamba ikiwa huyu amerudi nyuma na mimi nikitaka nirudi nyuma yake na yeye arudi nyuma yangu, si tutaanza safari ya kurudi wapi? Safari ya kurudi nyuma, kila mmoja anarudi nyuma ya mwenzake. Na nikakumbuka kwamba tukikimbia huyu jamaa na huu urefu, ina maana mimi nitakuwa nakanyaga mara mbili, yeye anakanyaga mara moja. Kwa hiyo la kukimbia lisiwepo kabisa, maana kwa vyovyote huyu simwachi. Tukaendelea, nikawa naunganisha maombi. Sasa nimewekwa mbele sasa, jamaa amerudi nyuma, niko mbele sasa, naunganisha maombi, naunganisha maombi. Ukimaliza unaona halijatosha, hakuna kufumba macho. Nani anakuambia kwenye shida tunafumbaga macho? Yabu viola, saidia Baba, okoa, okoa, naona hii, okoa Baba, saidia kabisa, linda, panga za moto, malaika zako. Mwisho nikaona sasa nitaomba maombi mangapi? Kila ukimaliza unaliona halifai, unaanza jingine. Baadaye nikaanza kuimba, nikakumbuka kwamba ngoja niwe naimba, lakini nikakuta kawimbo kenye ombi ndani yake kakujifariji, Yesu nipendaye. Hapo sasa nikaanza kuimba kwa sauti ila ya chini chini, Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye.
Sio yule mwovu anasema, yani wachawi kwenye moyo wanasema mwovu akinijia, lakini watu kwamba wachawi wakinijia yafiche uba. Sasa mimi naendelea kuimba na nikasikia kule kama kajoto ka imani sasa, nikasikia kama ka amani fulani hivi kanaanza kunijia. Kumbe wimbo ni ushindi. Haleluya! Ukiona mambo yamekoma, umeshaomba, umeshafanya kila kitu, imba imba, utasikia kafaraja. Nikasikia kafaraja kanakuja, ninaanza kuimba. Sasa huyu jamaa yangu huku nyuma akaona sasa huyu jamaa anaimba tena, hilo tatizo la huyu, unaimba ya kitu sikia sasa, ni uimbe yasikie sasa. Jamaa akanikwaruza huku mgongoni, eka huku imba. Sasa nikaona huyu sasa ataniharibia tena imani. Mimi mwenzako sasa hivi nishakula imani, shajirisha ka imani, nimeshapata ka amani amani, ka joto joto ka imani kapo sasa. Huyu tena anataka kuniharibia huyu. Maana nimeona nimeshakuwa connected sasa, nimeconnect na mbingu. Jamani, haleluya. Aliponikwaruza nikaona dawa ya huyu, kila akinigusa naongeza sauti. Yaani nifanye mgongo wangu kama volume. Lakini kwanza kwako na kembe nimeshaona mjinga kabisa. Nikikagusa kanaongeza sauti. Mjinga kabisa kaka jamaa fai. Fai kutembea na kajitu kana namna hii. Akinigusa naongeza sauti. Akaamua kuacha kunigusa. Na mimi nikaona wimbo sasa unanipa nguvu. Yaani tule tumaneno kwa ule wimbo, unajua kuna tumaneno mle, yaani ngome nyingine sina. Na wala usijali kwamba ni beti la ngapi. Unaweza ukawa unaanzia la kwanza, unaenda la nne, unarudi la tatu, yaani litakavyokuja, ili mradi tu mimi naimba wimbo wenye ombi. Haleluya! Nikaendelea kuimba. Sasa bwana, kumbe kweli, ndio maana nimekwambia wale jamaa nao wana vituo vyao. Kumbe kweli nilikuwa nabisha tu ubishi wa kijinga, kumbe kweli kituo kipo. Unajua tulipokaribia kwanza nikasikia masufuria hivi shambani peupe kama hapa, alafu na usiku gizani, kwenye giza nikasikia masufuria yanalia gongolo bembele, yani kama mtu ameachia masufuria gongolo bembele, matawi katika shaka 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 shaka. Yaani hapo ndio sema sasa sijui yanashuka, labda ilikuwa juu yale majamaa matawi, tukasikia yanalia chaka chaka chaka, yale matawi ya mwembe. Tukashukia tena kwa mbele kidogo kama hapa ndio tunaukaribia mwembe, tunaanza, nikasikia kuna mtu anapasua kuni, yani kuni kabisa, kwa kwa huku yanalia masufuria, huku shaka shaka, huku kuni zinapasuliwa, huku joto. Nikajua kwamba au tunakanyaga karibu na moto. Lakini wimbo uliniokoa, ninaendelea kuimba tu, yaani naendelea kuimba tu, imba tu, ninaimba tu, ninaimba, ninaimba, na ninarudia tu, naimba, nikimaliza narudi naimba tu, naendelea kuimba wimbo huo huo namba 30. Niliuheshimu jamani, haleluya. Wimbo umejaa ombi. Sasa tulipofika usawa kwamba sasa mwembe tumeweka kushoto kama hivi, sasa njia inapita hivi, mwembe ni huko huku. Yule jamaa yangu aliyekuwa amerudi nyuma, nikashangaa, nikaona ligiza giza upande wangu wa mkono wa kulia, nikasema hili giza giza huku na lichawi limesimama huku. Nilipoangalia vizuri ni yeye. Kumbe jamaa ameshatoka huku nyuma, alipoona mwembe umekuwa kushoto, akaja upande huu huku. Ila nilichoshangaa mpaka sasa huwa naendelea kushangaa, jamaa alikuwa mfupi, mimi ni mrefu. Si unajua alikuwa mrefu hivi. Nilipomcheki usiku huo, jamaa amekuwa mfupi. Kumbe amepima size kwamba kama sikadi zikirushwa lazima niwe mfupi kwa huyu jamaa ili zimpige mimi niwe kwa nyuma. Sasa kumbe jamaa amekunja miguu, anatembea jamaa, yani anashambulia. Lakini dawa ameweka mpaka kwenye exhaust. Yaani zindiko amesha yangu ya kuimba, ngoja niimbe kwanza. Ngoja niimbe kwanza. Naku amani ya mwenye kuniwezesha Shari wanikiingia vita ni wanitosha. Vita vya wachawi unanitosha. Jamani, haleluya! Ninaimba huo wimbo. Oh, jamaa, tulipoteremka tumeuacha mwembe sasa kwa mbali. Jamani, kaona sasa amenyooka na akaanza kutembea. Mama, mama, mama. Ikabidi na mimi sasa niwe maana mimi ni mfupi sasa. Jamaa ameamua kuachia miguu yake sasa kutembea. Nikawa sasa na mimi naharakisha huku nyuma, naharakisha. Baadaye nikamshukuru Mungu, tumeshafika mbali sasa, nimeona amani tayari, hao nao tumeshawaacha mbali. Nikamshukuru Mungu, nikapiga ombi langu huku natembea, unapiga ombi unatembea. Kumbe nikalaha tu tunako kafanyaga kama jamani, tusimame tuombe. Hiyo ni raha. Kuna siku hutasimama wewe. Mambo yakichemuka, kuna siku hata hiyo tusimame tuombe haipo. Wewe uliona wapi ombi uliolile alafu kushimizaga alafu ombi kali? Semeni amina. Yaani ombi kali huku macho umetoa na unatembea kwa spidi huku unapiga ombi. Asante sana Baba, uhimidiwe, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana Mikali, wewe una nguvu kuliko wote, huku unatembea kwa haraka. Tukateremka, kulikuwa na kama kijito kadaraja fulani, tukavuka. Tulipoanza kupandisha sasa, tunaingia kijijini, tunaingia kijijini sasa, mjini tumefika mbali. Jamaa akageuka, mwembe sasa imekuwa kwa mbali, kageuka kuangalia, tukaona ule mwembe wote moto unawaka, moto liki, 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 liki. Ni moto yani mpaka huku tuliko tunaona kama mwanga unatumulika wa moto unaowaka kule. Jamaa akasema, umeona sasa, ulikuwa unajifanyisha kuimba, ni mkorofi wewe, wa hovyo kabisa, ulikuwa unaimba, ona sasa, sasa hivi amewasha moto sasa. Na mimi bwana, nikiwa tayari nimeshakula imani, nimeshajaa, nikamwambia sasa, wana kazi gani hao? Kwa nini wamewasha wakati tumepita? Wangejaribu basi wakati tukiwa na Yesu hapo. Jamaa akasema wewe ni mjinga, kumbe siku nyingine sio wa kutembea na wewe usiku. Jamaa akasema unafikiri tumefika mbali hapo? Hivi unavyoongea labda yanakusikia. Jamaa nikaona huyo anasema bwana tusifuatane. Jamaa anapandisha kwenda mjini. Na mimi namwambia wewe usiogope wana, wale tayari wameshashindwa wale. Sema eh. Jamaa anapandisha. Kwa hiyo hao watu wana vituo vyao, wana senta zao. Sasa wanachukua vyombo vitakatifu vya nyumba ya Mungu. Nebukadneza anapeleka makao makuu ya senta yake kwenye hekalu la Mungu wake, kwenye masuala ya ushirikina wake. Vyombo vitakatifu vya Mungu vikaenda kuwekwa kwenye jumba la Mungu Marduk, kituo mahali pa ushirikina. Mungu amenyamaza namna gani? Kimya. Kwa nini? Waisraeli walikuwa wameshamchokoza. Yosia alipokufa wakarudi kwenye sanamu, wakarudi kwenye ibada za sanamu, wakarudi kwenye ukorofi ule ule, wakaharibu kila kitu. Miundombinu aliyokuwa ametengeneza Yosia wakaiharibu. Na Mungu alikuwa amemwambia Yosia kwamba mabaya sitayaleta wakati wako Yosia, baada ya wewe nitaleta mabaya. Mungu akiahidi, Mungu akisema atatenda. Ndio maana aliposema Yesu anakuja mara ya pili, jiandae, ukubali ukatae, unenepe ukonde, uwe mweupe ama mweusi, anakuja. Uwe na hela ama hauna, Yesu anafanya nini jamani? Maana alishasema neno lake halitapita kamwe.